Wameyasema hayo huko Micheweni wakati walipokuwa katika ziara ya kutembelea sehemu mbalimbali ikiwemo hoteli ya kitalii ya Ayyam na Radio Jamii Micheweni. Wajumbe hao wamesema Radio Jamii ipo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Micheweni, hivyo wanapasa kusaidia japo kidogo ili iweze kufanya kazi kikamilifu.
Kwa hivyo niwaombe wananchi, pamoja na umaskini waliokuwa nao, lakini bahati nzuri wananchi wa watu wa Micheweni wengi wavuvi, wakulima na mambo mengine mengine, riziki wanapata. Kwa hivyo na nyinyi si vibaya kuandaa utaratibu pamoja na jamii, lakini jamii kama mimi mwakilishi au wawakilishi wa bunge wamechimba visima, baada ya kusha kuchimba kisima kile, kila kitu na umeme wakawekea ndani, wakaambia tunakuombeni mtumie hivi. Tena wewe ukimrudia mbunge na mwakilishi kanichangia umeme, itakuwa atakushangaa umewekea mpaka umeme. Sasa wakusanyane japo 1000 moja, 2000 mbili wachange kila mwezi kuwasaidia maendeleo ya vile visima vyao. Kwa hiyo sisi wetu kama kamati hatuingilii jamii mlivyojipanga, tunaishauri jamii ikae na ifikirie juu ya kuondoa madogo madogo ya kuchangia japo 1000 kwa mwezi ili kukusaidia nyinyi mliokuwepo hapa.
Wakati huo huo pia wametembelea eneo linalotarajiwa kujengwa uwanja wa mpira wa wilaya ya Micheweni na kushauri wizara kuweka alama maalum zitakazoonyesha kulinda uvamizi wa makazi.
No, hii ndo nani? Hii high tension ya umeme. Sasa nataka kujua distance hii to hii, yani kutoka kunako waya mpaka kinapoanza kujengwa kiwanja, kwa sababu isije kuwa kesho kishajengwa karibu na umeme.
Kiwanja cha wilaya Micheweni ile kwanza tunapongeza, lakini pili tunasema kuzuiliwa leo basi tutokea tena waingaji wengine wa mageto, huyu kachukua hapa kidogo, kachukua hapa, kwa sababu akishaanzishwa kiwanja hapa watatokea watu wanataka kujenga nyumba zao. Kwa hivyo muwe makini, mpadhibiti ili lilo lengo lifanikiwe.
Nikiripoti Sheikh Seif, ZBC.